Kukatisha tamaa kwa kujua au kwa kutokujua. Mungu hajawahi kuahidi kushindwa kwa mtu wa Mungu siku zote. Biblia inaeleza wazi katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 7 kwamba yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe. Yeye ashindaye. Sio kwamba yeye ashindwaye, hapana. Yeye ashindaye. Anajua kuna majira mbele ya kupambana, lakini tunastahili kushinda katika jina la Yesu. Nikumbushe tena jambo hili kwamba Daudi alijulikana kuwa shujaa baada ya kumuua Goliati. Kama isingekuwa ni kumuua Goliati, angeendelea kuwa mchungaji wa kondoo kule machungani tu siku zote. Hii inaonyesha ya kwamba uzito wa jaribu lako linaonyesha ukubwa wa ushindi wako baadaye. Si jambo la kawaida kama ingetokea wakakwambia na wewe nenda kapambane na Goliati. Yamkini wengine kama tungekuwepo hapo tungekimbia, maana unajua huyu mtu ambaye ana uwezo huo, mimi naendaendaje kwani? Lakini kwa kupambana na Goliati ilikuwa ndio njia ya kumuinua. Halikuwa jambo la kawaida. Kuna majira ambayo unaweza ukapitia, lakini unapitia ili kukutengenezea mlango wewe kutokea mbele. Haleluya! Mungu aliweka maono, na Mungu akiweka maono ndani yako, wewe usiogope kitu, usiogope watu, usiogope vitu, kwa maana Mungu yupo kazini kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe.